UDA na Kenya Kwanza tulikuwa tumesema miaka 5 ya kwanza tutaajiri walimu 116,000. We had committed in our manifesto to employ 116,000 teachers in Kenya to make sure the children of the rich, the children of the poor, all of them get teachers in school. They can have quality education. I am happy to report 4 years later, we are now going to surpass our own target. Instead of 116,000 teachers, by end of this month, we will have recruited 120,000 teachers in the Republic of Kenya. Kwa hivyo tukisikia tukisema two term, sio two term ya mambo ya bure ya ujinga. Niseme nisiseme? Niendelee nisiendelee? Wale watoto wetu wote walikuwa wamesomea ualimu na walikuwa nyumbani, wote we are mopping them into employment. And our children are going to get quality education. 120,000 teachers in 5 years. Ukifanya hesabu utaona ya kwamba we are employing over 20,000 teachers per year. Na kama tungeenda na ile speed ya zamani ya walimu 5,000, it would have taken us 20 years to employ the teachers we have employed in 5 years. Rais ni fire, si fire? Fireman ni fire, si fire? Tuendelee tusiendelee? Tumejenga madarasa 23,000. Tumejenga mahabara ambaye ni laboratories ya watoto kufanya mambo ya sayansi 1,600 katika taifa la Kenya, ili tulete usawa. Mwanafunzi akienda kufanya mtihani hawe amepata laboratory ya kuona ile vifaa ambavyo atatumia siku ya mtihani, sio kuenda kukutana na microscope siku ya KCSE ama siku ya mtihani ya form 4. Tunataka kila shule katika Kenya iwe na mahabara, watoto wetu wasome ndio wasaidie taifa letu la Kenya. Tuendelee tusiendelee? Ni fire si fire? Tumeongeza idadi ya wanafunzi katika vyuo anuai, Technical Training Institutes, kutoka 2,000, kutoka 297,000 mpaka 718,000. We have increased enrollment in our technical training institutes in the Republic of Kenya from 297,000 in 2022 to currently 718,000. And we have introduced reforms in the technical education sector, including the recognition of prior learning, including the dual training policy, including the modularization program, modularization curriculum that allows wale ambao wako na ujuzi tayari lakini hawako na certificate, wanaenda kwa TTI wiki 3 wanapata diploma yao kwa sababu wako na ujuzi tayari, kile hawana ni certificate. Wanaenda tu wiki 3, wanafanyiwa assessment, wanapatiwa certificate, wanarudi wanaendelea na jua kali yao. Kwa watu wa matajiri hawajui hiyo ni nini, kwa sababu hawajui watu ya jua kali wanahangaika. Wanafanya biashara lakini hawana certificate ambayo ingempatia kazi hata ng'ambo. Mambo ya university education, tunaendelea kuboresha mfumo wa ufadhili wa elimu ya chuo kikuu, na tumeweka mswada sasa katika bunge la kitaifa ili kuwezesha tukienda mbele. Hakuna mambo ya sijui ati tupatie huyu mwanafunzi msaada kiasi hii ama msaada kiasi hii. Tumesema ya kwamba kutoka mwaka ujao mwanafunzi wowote, kijana msichana wa taifa la Kenya, bora umehitimu kwenda chuo kikuu, utakubaliwa kufanya ile kosi ambayo umechagua, na vile vile serikali ya Kenya itagharamia masomo ya wale wanafunzi wote ambao wataenda chuo kikuu.
Hiyo mswada iko bunge, wabunge mpitishe haraka,